Wakati wa Tanzania tukijivunia ukongwe wa taifa letu na likiendelea kukua kila siku, safari yangu ya soma soma mtandaoni leo nimekutana na baadhi ya vitu vilivyonifanya kwa kiasi fulani nitabasamu. Huku nimekutana na mataifa ambayo yaliishi muda mchache zaidi katika uso wa dunia kama nchi na baadaye kupotea. Mataifa haya yalikuwa na uongozi wote kama nchi, lakini kwa sababu mbalimbali kwa muda mchache hayakutambulika tena kama mataifa. Na kwa leo nitakuletea mataifa matano yaliyoishi muda mchache zaidi ulimwenguni. Hungarian Soviet Republic ni taifa la tano lililoishi muda mchache zaidi. Liliishi kwa siku 14 pekee. Baada ya vita ya kwanza ya dunia, chama cha kikomunisti cha Hungary kilichukua madaraka kutoka kwa chama cha Jamhuri ya Watu wa Hungary na kiongozi wake Bela Kun kuitangaza Hungarian Soviet Republic Machi 21, 2019 kama taifa jipya. Katiba yao ya muda ilijiangazia katika uhuru wa kuzungumza, elimu ya bure na haki za kitamaduni. Juni 25 mwaka huo, udikteta ulitangazwa kutoka kwa serikali kwenda kwa wananchi na kusababisha baadhi ya mauaji yanayotajwa kufikia 590. Taifa hili liliteketea pale hali ilipokuwa mbaya na kutaka kuiongeza mipaka. Jeshi jekundu la Hungary lilimiliki sehemu ya Slovakia, lakini baada ya Ufaransa kuitishia kuingilia mgogoro huo, wakarudi nyuma na kufikia Julai 30, 1919, jeshi la Romania liliwavamia na nchi ya Romania kuchukua eneo hilo na kulimaliza taifa hilo Agasti mosi 1919. Taifa la Jamhuri ya Watu wa Crimea linatajwa kama taifa la nne lililoishi muda mfupi zaidi. Liliishi kwa siku 34 pekee. Disemba 13, 1917 kule Bakhchysarai, Urusi ilikuwa ikiimiliki Crimea. Watu wa jamii ya Tata walijikomboa kutoka kwa Warusi baada ya kuanzisha vita walioshinda katika eneo lao. Akiunda taifa hilo la Jamhuri ya Watu wa Crimea, Noman Selebichin, mwanzilishi na rais wa kwanza wa taifa hilo, alilifanya taifa hilo kuwa la Kiislamu na kuacha mambo ya kidunia. Lakini pia alikuwa akiwatesa sana wanawake. Pia wale ambao hawakuwa Waislamu walifanywa kuishi maisha magumu tofauti na Waislamu katika taifa hilo. Kuanzia Januari mosi mpaka 15, Bolsheviks kutoka Urusi aliongoza wanajeshi wa Kirusi kupigana kuirudisha Crimea mikononi mwao na baadaye kufanikiwa. Crimea ikawa chini ya USSR tena. Bavarian Soviet Union ni taifa la tatu lililoishi muda mfupi zaidi, siku 27. Taifa hili lililokuwa na nguvu ya kujiongoza kutoka Ujerumani lilianza kuongozwa na watu wake baada ya mgomo wao Novemba 7 mwaka 1918 na kuliongeza thamani jimbo la Bavaria. Kurt Eisner, mwanachama wa chama cha kijamaa cha Independent na mwanzilishi wa mgomo huo, alitajwa kuwa rais wa Bavaria. Baada ya kushindwa katika uchaguzi, Eisner alipigwa risasi na kufa Februari 21, 1919 alipokuwa anakwenda kujiondoa kama muunga mkono wa jimbo hilo. Chama cha Independent Socialist kilitumia mgongo huo wa kuuliwa kwa Eisner kupata madaraka kamili na kulitangaza jimbo hilo kama nchi Aprili 6, 1919. Wakiwa na kiongozi wao Ernst Toller, chama cha kikomunisti cha Ujerumani kilishinda uchaguzi na kuchukua madaraka Aprili 12. Kutokana na ukubwa na ushawishi wake, jeshi la Ujerumani liliwashinda Red Army na kuirudisha Bavaria chini ya Ujerumani Mei 3 mwaka 1919. Likikaa kwa siku 12 pekee, taifa la Jamhuri ya Connacht ni taifa linatajwa kama la pili kuishi muda mchache zaidi ulimwenguni. Liliundwa na waasi wa Ireland mwaka 1798 na jenerali wa Kifaransa John Humbert. Hiki kilikuwa ni kipindi ambacho Waingereza walikuwa wakipambana na uasi wa Irish na kumtuma Jenerali Humbert na watu 1100 eneo la Count Mayo Agosti 22, 1798. Alipofika akasema Ufaransa imekuja kuleta ukombozi, usawa na umoja wa Irish. Tarehe 27, baada ya kumchukua Garrison wa Castlebar kutoka kwa Waingereza pamoja na Kilala wa Balina, Humbert alitangazwa kuanzishwa kwa taifa la Jamhuri ya Connacht na kufanya Castlebar kama mji mkuu na John Moore kutajwa kama rais. Septemba 8, Humbert na vikosi vyake vya Kifaransa na wa Irish walienda kupigana na Waingereza, ambapo alisarenda baada ya mapigano na kuwa mwisho wa taifa la Jamhuri ya Connacht na kurudishwa chini ya Ireland. Na taifa lililoishi muda mfupi zaidi ni taifa la Carpato Ukraine.
Liliishi chini ya masaa 24. Karpato ulikuwa ni mji ndani ya Czechoslovakia ambao walikuwa na mawazo chanya ya kujitawala na kuanzisha taifa lao wakiwa kwenye vita ya pili ya dunia. Baada ya kuwa dhaifu na baadhi ya maeneo ya Czech kumegwa na nchi kama Hungary, Karpato Ukraine walitangaza uhuru wao Machi 25, 1938. Baada ya Avgustin kutangazwa kama rais wa taifa hilo, mjadala wa kuweka mipaka ukaanza na kuwapa sababu Hungary kuwavamia siku hiyo hiyo ya uhuru wao. Siku iliyofuata walizidiwa na majeshi ya Hungary na Hungary kuchukua mji huo kama wa kwao. Kwa leo niseme, dondosha comment yako